Sasa sisi huku tunacheza sana. Huyu amelazimiana na shekhe huyo miaka 10. Anasema walam ara minhu shay'an yukrahu, wala sijaona kutoka kwake kitu chochote kinachochukizwa, kwa maana kitu ambacho kinachochukizwa sijakiona mimi. Wa minhum Abu Ishaq Ibrahim ibn Umar ibn Mudhra al-Wasiti, lakini somwe Mudharra, lakini hapo imetiwa ra bila kutoa shadda, itiwe ra shadda, Mudharra al-Wasiti. Anasema na miongoni mwa hao Abu Ishaq Ibrahim ibn Umar ibn Mudharra Alwasiti anasema samia minhu jamia sahihi Muslim, amesikia kutoka kwake jamia sahihi Muslim. Sasa hebu tuulizane, sahihi Muslim nasomeshwa kwa siku ngapi? Ina maana masiku yanakatika, yani mtu analazimiana, hakubali sahihi Muslim impite. Leo mtu anaangalia kitabu hichi, akiangalia ukubwa wake, sasa hichi kitabu kitakusha lini yani hichi? Sisi tumefahamu. Yaani akiona leo kitabu kikubwa, na ndio maana watu wengi katika tafsiri ya Qur'ani hawakai. Yaani ukiziangalia darasa nyingi za tafsiri ya Qur'ani utazikuta kwamba nyonge sana. Sababu anaangalia ile tafsiri ya Qur'ani, msaafu ule, akesha unaambiwa kwamba yeye huyu anasomeshea Ibn Kathir. Ina juzuu 7. Itamaliza lini? Sisi tumefahamu. Sasa hatuna mulazama sisi katika jambo la kutafuta elimu. Nasallallahu alaihi wasallam. Wa minhum, na miongoni mwao Sheikh Zainuddin Abu al-Baqa Khalid ibn Yusuf ibn Sa'di an-Nablusi, wa minhum Radiyu ibn Burhan wa ghayru haula'i min hadhihi tabaqa, na sio hao katika tabaka hiyo, kwa maana wapo wengi kabisa katika wanachuoni. Wa amma shuyukhuhu fi ilmi usul, ama mashekhe zake fi ilmi al-usul, katika ilmi al-usul. Na mtu anatakana adhibiti vitu ambavyo anavisoma kwa mtu. Yaani wewe unatakana udhibiti min bidayati ila nihayati, kwamba hichi nilikisoma mwanzo wake mpaka mwisho wake kitabu hichi kwa mtu fulani. Sio umefahamu? Manake ukija kuandika tarehe yako ya kielimu unajua kwamba mimi kitu fulani nilikisoma mwanzo mpaka mwisho kwa mtu fulani na nilikidhibiti. Manake unakuwa ile tarehe ya elimu unakuwa umedhibiti vizuri sana. Lakini mtu hata kitabu vile vile anakuwa hakiandiki tarehe kwamba kitabu hichi nimekianza tarehe fulani mpaka tarehe fulani. Sasa ukiandika tarehe manake utajua kwamba kuna siku mimi nilimisi darsa. Kwa nini tarehe imevuka mpaka imekuwa tarehe fulani? Wewe mwenyewe tu utapanga tarehe fulani mpaka tarehe fulani, Alhamisi fulani mpaka Alhamisi fulani mathala. Kuna darsa hapa katikati mmemisi. Na ndio mashekhe wa zamani wanakuandikia tarehe hata ukienda kusikilizwa. Sisi mwalimu wetu Qur'ani alikuwa anakuandikia tarehe ya Kiarabu. Akesha ipite siku akiona ile tarehe huja nini? Jambo la mwanzo kabla haja kusikiliza kupiga mikwaju. Mwanzo kabisa. Kwambia hii tarehe ngapi? Hii tarehe kadha kadha kadha. Kuanzia tarehe hii mpaka leo tulipo, hii siku ilokuja leo. Siku ngapi zimevuka? Ah, manake sura nilikuwa sijaijua. Chezea mikwaju. Nachezea mikwaju. Yaani ukiangalia juzuu ile imeandikwa tarehe mwanzo mpaka mwisho tarehe. Tena anakuandikia mwenyewe mwalimu. Msahafu anakuandikia tarehe ya Kiarabu pale papo, leo tarehe ngapi Hijiria, nimemsikiliza huyo. Yapo hayo kwa walimu wa madrasa? Hayapo. Sababu hii unamdhibiti mwanafunzi na unamsimamia mwanafunzi, kwa sababu mwalimu yeye ni baba, anamlea yule mwanafunzi. Sasa ikiwa hayapo, wewe tayari kwamba ushazindukana, jiandikie tarehe, dhibiti tarehe kwamba mimi nilisoma kitu fulani tarehe fulani siku fulani na mpaka nikafikia pahala fulani. Inakufanya upige hatua katika masala ya elimu. Faqad qaraa ilma al-usula, faqad qaraa ilma al-usuli, kwa hakika amesoma ilmu al-usul ala jamaati, mbele ya wengi katika wanachuoni. Ashharuhum, asema ashharuhum, alikuwa maarufu wao, wajalluhum, na mkubwa wao al-Qadhi Abu al-Fath Umar ibn Bandar ibn Umar ibn Ali Taflisi Ash-Shafi'i al-Mutawaffa, ambaye amefishwa katika mwaka wa 672. Qaraa alayhi, amesoma kwake yeye Al-Muntakhab li Fakhr ar-Razi, amesoma kitabu Al-Muntakhab cha Fakhr ar-Razi. Wa qit'atu min al-Mustasfa, na vile vile sehemu ya kitabu Al-Mustasfa lil-Ghazali cha Al-Ghazali. Wa ghayruhuma min al-kutub, na vinginevyo katika vitabu amesoma kwa wao. Wa amma shuyukhuhu fi nahwi, na ama mashekhe zake katika nahwu wala arabia, na katika lugha ya Kiarabu. Faqad qaraa ala sheikh, kwa hakika amesoma kwa Shekhe Abil Abbas Ahmad ibn Salim al-Misri al-Mutawaffa sana, amefishwa katika mwaka wa 664. Wa ala Sheikh Abi Abdullah Muhammad ibn Abdullah ibn Malik al-Hatai Jayani al-Mutawaffa sana, alofishwa katika mwaka wa 672. Na hawa kudhibiti kuwa katika upande wa kusoma nahau, lugha ya Kiarabu, yani mtu anatakana pia adhibiti katika upande huo. Na sisi katika miji yetu katika upande wa lugha ya Kiarabu kwa kweli hatuna hitimamu nao kabisa, hatuna hitimamu nao kabisa. Ima baadhi ya watu wanaona umri ushasogea, mtu anaona haya kusoma kwa mtu, au anaona kwamba manake itakuwa kusoma wewe jiseme hasa mimi kwamba kwenye kitu fulani bado sijafikia level. Ndio maana unakuta kwamba elimu katika miji yetu sisi, mtu anawezekana akawa na elimu vizuri kabisa, lakini katika baadhi ya fani anakuwa hayuko nazo. Niwahi kutoa mfano mmoja. Kuna kijiji fulani, katika kijiji hicho shekhe alikuwa anazingatiwa ni shekhe mmoja. Huyo ni shekhe ambaye alikuwa ni mu'tabar, anazingatiwa na watu wanarejea kwake yeye katika masala ya kielimu. Lakini siku hiyo ukaja ugeni kutoka katika moja katika nchi za Kiarabu, ukaja kutembelea, wakakiona kile kijiji, wakaona kwamba hichi kijiji kinahitaji msaada, kujengwa hapa madrasa ilikuwa kubwa, msikiti ulikuwa mkubwa na baadhi ya huduma. Kwa hiyo wakaulizwa shekhe wa kiambo hichi ni nani? Watu wakamwashiria kwamba shekhe wa kiambo hichi ni mtu fulani. Wakarejea kwake yeye yule shekhe. Kurejea maneno ya vijana kwamba mdomo wake ni zege, hawezi maana kuzungumza nini Kiarabu. Sasa mimi Kiarabu siwezi bana, siwezi kuzungumza mimi nao. Sasa kuna kijana tu pale ambaye amesoma, kenda huko chini huko, kenda kulimalima, ndio amesoma soma, lakini na yeye kijana anasoma kwa huyo huyo shekhe. Sijui umefahamu? Huyo kijana anasoma kwa huyo huyo shekhe. Basi watu wakasema badala huyu kuna kijana ambaye ndo tunamuona kwamba yuko vizuri vizuri kidogo. Wakaenda kumchukua kijana yule, akaja akazungumza naye, wakazungumza nao, akazungumza nao wale wageni vizuri sana, na akapata zile huduma ambazo walizokuwa wanazipata pale. Sasa wale watu wa Kiambu wakamwambia, wewe siku zote kumbe unatudanganya tu. Wakataka kulivua koti la ushehe wamvishe yule kijana, lakini yule kijana akamwambia hapana, huyu ni shekhe wetu, isipokuwa katika nini, katika hii lugha ya Kiarabu tu ndio mdomo wake umekuwa ni mzito, kwa sababu hakuwa na kuisoma ile lugha ya Kiarabu. Sasa jamani, kwa upande mmoja tuulizane, inakuwa ni aibu au inakuwa sio aibu kwa yule shekhe? Aibu, kwa sababu watu wa Kiambo tayari washamtegemea yule shekhe. Na je, imani yao ambao walikuwa wamempa mara ya mwanzo itakuwa ipo katika kiwango kile kile au imepungua? Imepungua, kwa sababu tayari washaona kwamba huyu kumbe vitu fulani haviwezi. Lakini yule mwanafunzi yule kijana akamwambia huyu ni shekhe wetu na ana elimu kubwa tu, na fani zimelala hapa zipo. Hii sasa mdomo. Sasa lugha ya Kiarabu inahitaji pande zote hizo. Yaani wewe isome lugha ya Kiarabu mpaka ukifika katika miji ya Kiarabu, basi wale Waarabu wenyewe wakung'ang'anie, seme kwamba tutakuchukulia makazi sisi, kukuhamisha katika nchi yako tukakuleta katika nchi yetu. Sijui inaeleweka nikizungumza hivyo? Al-Imamu Muhammad Al-Amin Shanqit Wamemhamisha katika nchi yake Mauritania huko, katika miji ya Saudia, wakamweka Saudia mpaka akafia pale, kwa sababu ya elimu ambayo alikuwa iko nayo. Bali ukaenda katika mji wa Saudia utakuta mashehe wengi wa Kihindi, kwa ile elimu yao wamehamishwa katika miji yao, wamekaa pale katika nchi ya Saudia kwa sababu ya elimu. Sasa na wewe soma, si kwa maana labda na mimi acha nisome je nichukue wa Saudia. Soma na kusudia level ya kusoma. Ukisoma hasa manake watu watauliza, yani nchi yenu nyinyi ni nchi ya Kiarabu? Sijui umefahamu? Ni nchi ambayo inazungumza lugha ya Kiarabu, kumbe wala ila wewe ile lugha ya Kiarabu umeipa ihtimamu ya hali ya juu, na katika kila fani ya elimu ya dini wewe umeipa ihtimamu ya hali ya juu, ndiyo utafikia level ambayo itawastaajabisha wale Waarabu. Someni adhana Isha kabisa biidhnillah taala. Naam. Kwa hiyo shekhe amesoma elimu ya nahau kwa Sheikh Abul Abbas Ahmad ibn Salim al-Misri, na Wamisri wanasifikana kwa uzuri wa lugha ya Kiarabu, kwa maana ukimpata mwalimu wa Kiarabu Misri, basi akusomesha lugha ya Kiarabu, basi utakuwa umesoma vizuri sana, pamoja na kwamba wengine wote katika nchi za Kiarabu wako vizuri. Ukisikia mwalimu wa lugha ya Kiarabu na kama amebobea, basi anakuwa ni mwalimu ambaye alikuwa ni mzuri. Qaraa alayhi shay'an min tasnifihi, amesoma sehemu katika tungo zake. Waallaka alayhi, na akaweka taaliki juu yake. Wa qaraa ala al-Fakhr al-Maliki, akasoma kwa Fakhr al-Maliki Lama libn Jinni. Wa qaraa ala Sheikh Ahmad ibn Salim al-Misri kitaba Islah al-Mantiq, akasoma kitabu Islah al-Mantiq libn Sakit bahthan, wa kadha kitaban fi at-tasrif, na vile vile akasoma kitabu katika tasrif. Al-ulum allati bara biha an-Nawawi wa atharuhu fiha, elimu ambazo al-Imam an-Nawawi amebobea nazo na zile athari zake ambazo zilikuwa zipo katika elimu hizo. Al-fiqhu, elimu ya fiqhi. Lam yakun Nawawi faqihan, hakuwa al-Imam an-Nawawi faqihan illa, isipokuwa li'annahu yuridu taqarruba ila Allah, yani hakufikia level ya kwa yeye ni faqihi isipokuwa alisoma ile elimu ya fiqhi ili apate jambo zima la kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sio kwamba aitwe yeye ni faqihi au aitwe yeye kadha, sio lengo lake hilo, isipokuwa ni kujikurubisha kwa Allah biilmin, kwa elimu yanfa'u fihi nafsahu, ambayo elimu hiyo itanufaisha ndani yake nafsi yake, wayanfa'u ibadallahi, na itanufaisha waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walaysa mafuhuma alfiqhi, na sio mafuhumu ya fiqhi inda an-Nawawi, mbele ya Imam Nawawi, fi taassubi, kwa maana ni ile fi taassubi almadhhabi, kwa kuwa na taassubi ya madhhabi. Sababu ukisoma elimu ya fiqhi na hususa iliyokuwa imefungamana na madhhab, basi utakuta wengi katika watu wa madhhab wana taassubi na madhhab. Watu wa Maliki wana taassubi na madhhabu yao ya Kimaliki, watu wa Hanabila wana taassubi na madhhabu yao ya Kihanbalia, na watu wa Shafiia wana taassubi na madhhabu yao ya Kishafi. Sasa yeye alimamu Nawawi hakuwa katika upande huo, pamoja na kwamba yeye mwenyewe alikuwa katika madhhabu ya alimamu Shafi, lakini hakuwa katika upande huo wa kuwa yeye kwamba intasaba ila madhhab wa taassaba bi, hakuwa katika upande huo. Naam, anasema wa inma huwa alfahmu walqudra ala istinbat alahkami alfar'iyya min an-nusus ash-shar'iyya, na kwa hakika si vinginevyo isipokuwa kusudio lake ni kufahamu na kuweza kufanya istinbat al-ahkam, kutohoa hukumu alfar'iyya za matawi, min an-nusus ash-shar'iyya, kutoka katika nusus za kisheria, dalili zile za kisheria. Manake wewe ufike pahala uweze kufanya istinbat. Kufanya nini? Kufanya istinbati katika nususu za kisheria.
Waqad akhadha an-Nawawi rahimahullahu ta'ala fiqha ash-Shafi'i ala kibari ulamai asrihi, na kwa hakika al-Imam Nawawi amechukua fiqhi ya al-Imam Shafi'i juu ya wale wakubwa wa wanachuoni wa zama zake. Wa bifatratin wajiza, na kwa muda mfupi kabisa, hafidha al-fiqha, akahifadhi fiqhi, waatqanahu, na akaifanya vizuri, maana yake akafanya vizuri katika kule kuhifadhi kwake. Waarafa qawaidahu, na akafahamu zile kawaidi zake, wa usulahu, na ile misingi yake, wafahima mukhabbaatihi, na akafahamu yale mambo ambayo yalikuwa yamejificha katika masala hayo ya kifiqhi. Wa alghazahu, na vile vile akafahamu zile alghaz. Alghaz manake ni vitu au ni ibara ambazo zilizokuwa kwamba haziko wazi katika maneno, manake mtu wa kawaida hawezi akaona. Ndo anasema ma yuamma bihi min alkalam, ni yale ambayo yanofanywa kwamba yasijulikane katika maneno, ndio yanaitwa alghaz, yani kwa maana katika maneno ambayo hayako wazi akafahamu kupitia kwa kusoma ile misingi na zile kawaidi zake. Wabaraa fi maarifati adillatihi, na akaingia na akabobea katika kutambua zile dalili zake. Walam yamdhi waqtun kabirin, haujapita wakati mkubwa, hata kana ala maasrihi, mpaka kawa yeye ndiyo alama au bendera wa zama zake, watu wanarejea kwake yeye katika ile masala ya kielimu. Fi hifdhihi lilmadhhab, kwa kule kuhifadhi kwake katika yale madhhab, wa itqanihi liaqwali alulamai fihi, na kule kufanya kwake vizuri katika kauli za wanachuoni ndani yake. Na wanachuoni tayari kwamba walimpitisha, kwa sababu kunakuwa kuna mitihani tofauti tofauti, wanachuoni wanakuwa wanawafanyia wale wanafunzi. Na ndio hata mashekhe wa zamani ukisoma katika hii miji yetu, wala tusende mbali, yani mpaka ukisikia sijui huyu amepewa ijaza kitu fulani, amepewa ijaza kitu fulani, amepewa ijaza ya fiqh, amepewa ijaza ya nini, maana yake kwamba wamemzingatia kwamba huyu kwa fiqh aliyoisoma tayari yeye ni nani? Yeye ni mufti. Na kwa elimu ya hadithi ambayo alikuwa amesoma yeye amefikia martaba ambayo ilikuwa ni nzuri, na kwa elimu ya nahwu aliyokuwa amesoma amefikia katika marhala iliyokuwa ni nzuri. Hata mifungo ya vilemba ambayo ilikuwa ikifungwa katika miji hii zama hizo ilikuwa ikifungwa kwa mujibu wa mtu ile fani yake ambayo alikuwa ameisoma na akawa amebobea. Kionekana mfungo tu kwamba umefungwa katika hali fulani wa kilemba, basi inajulikana kwamba huyu ni gogo la nahwu, au huyu ni gogo la sarfu, au huyu ni gogo la fiqhi, au huyu ni gogo la hadithi. Kwa hiyo hata mifungo ya vilemba ilikuwa ikifungwa kwa mujibu wa zile fani ambazo zilikuwa zipo. Zama hizo zimepita na zikaja zama nyingine watu wakatoweka, zikaja zama zikawa elimu imetoweka kidogo. Sasa hivi elimu mashallah ipo, na njia za kusomea pia zimekuwa ni nyepesi kwa kiasi fulani, pamoja na kwamba zamani njia za kusomea zilikuwa nyepesi zaidi kuliko zama hizi. Kivipi? Kwa sababu kwanza kulikuwa hakuna mambo ya mipaka ya miji, kwamba wewe huwezi kuingia katika mji fulani isipokuwa lazima watu wa mji ule wakudhibiti. Ni wewe tu safari yako ikufikishe katika mji wa Baghdad, ni wewe tu safari yako ikufikishe katika mji wa Hijaz, ni wewe tu safari yako ikufikishe katika mji wa Misri, ni wewe tu safari yako ikufikishe katika mji wa Sham. Hakuna labda ukifika sehemu onyesha pasipoti yako, hamna vitu hivyo ilikuwa. Sasa ndio wepesi hivyo kwa yule ambaye Allah alimfanyia wepesi ni wepesi. Maana wepesi katika zama zile na zama hizi lazima upatikane Allah kufanyia wepesi. Lakini kwamba ilikuwa hakuna kwamba ukishakuwa labda una uwezo wa kuweza kusafiri kwamba ufanye nini, kwamba usiweze kusafiri uzuilike, bali unaweza kusafiri na ukaenda zako katika nchi hizo. Lakini miji imebadilika, imekuwa katika mazingira mengine. Wa haqqahum bi an yakuna muharrira almadhhab ash-Shafi'i, na yeye ndo ambaye alikuwa na stake zaidi ya kuyahariri, ya kufanyia tahariri ya madhhab ya Shafi'i, yani kwa maana kuyaelezea madhhab ya Shafi'i na kilichokuwa ndicho Ukitolea maelezo kwamba hichi katika madhehebu yetu ndio msimamo na hichi katika madhehebu yetu hichi hakiko sawa. Basi yeye ndo ambaye alikuwa anastahiki zaidi. Waqad nuzia Sheikh marratan fi naqli an alwasit, alinakiliwa siku moja shekhe kuhusiana kunakili kutoka katika kitabu cha Alwasit, faqala, akasema yunazi'unani, yani wananifanyia mimi, yani alifanyiwa yani kupingwa fulani na kupatikana tanazo baina yake na wale ambao walikuwa wanamuuliza maswali fil wasiti, kuhusiana na wasiti, kwamba mbona katika wasiti haikuwa hivyo, wewe unasema hivi. Akasema waqala, akasema yunazi'unani, wananiletea mizozo mimi fil wasiti, katika kitabu cha alwasiti. Waqad tala'tuhu 400 marra, na kwa hakika mimi kitabu hicho nimekipitia mara 400, yani mara 400 kitabu hicho amekipitia nani? Al-Imam an-Nawawi. Na kitabu akisomwi mara moja, yani wewe ukikipitia kitabu kirejee tena, kipata muda kirejee tena, kipata muda kirejee tena, sijui umefahamu? Basi utakuta faida nyingi sana zinatirika kwako wewe, kitabu kwa sababu akisomwi mara moja. Na haina maana kwamba sisi labda tukimaliza kitabu tutakirejea hapa. Yani kimaliza kitabu sisi hapa inakuwa imetoka. Ni wewe yani kwamba kitabu hicho kisome kisome kisome. Qala anhu adh-Dhahabi, amesema al-Imam adh-Dhahabi fi siyari a'lam an-nubalai. Hapo imetajwa siyari nubalai, ndio anakusudia siyari a'lam an-nubala, au baadhi ya kati zakataja an-nubala, akataja lile jina ambalo litakupeleka moja kwa moja. Kwa mfano wewe unaponakili katika kitabu hichi mathalan ukasema qala an-Nawawi fil minhaj, ukataja al-minhaj, basi ukondoka zako, sijui umefahamu, tayari inajulikana al-minhaj ni kitabu gani. Au qala al-Imam al-Hajari, au qala al-Imam al-Hafiz fi al-Fath, tayari kushajulikana Fathu Bari. Na mfano wa vitabu kama hivyo, nataja kile kitu ambacho kwamba mtu ile ishara rumzi ambayo itakaomrejesha katika kitabu ambacho kusudia ni kitabu fulani. Asema wakana min saati ilmihi adima an-nadhir la yara al-jidal, alikuwa ana mtazamo wa pekee. Wakana min saati ilmi, na alikuwa kutokana na ule wasaa wa elimu yake, adima an-nadhir, kwamba alikuwa yeye ni mtu ambaye kupigwa mfano pekee, yani kwamba ni mfano wa pekee wa kupigwa. Adimu maana yake ni mfano wake, maana yake kwamba ni mtu ambaye alikuwa adimu sana mfano wake. La yara aljidal, yeye alikuwa haoni kwamba mijadala ni vitu ambavyo vinavyofaa. Wala taajabahu almubalaghatu fi albahth, wala haimstaajabishi yeye kwamba mtu kufika mbali katika bahth, haimstaajabishi, bali yeye anachokisimamia kile ambacho mkijua kwamba hichi ni kitu ambacho kwa cha sawa. Wayataadha mimman yujadil, na alikuwa akiudhika kutoka na wale ambao wanajadiliana na yeye. Wayuridu anhu, na akiwapuza. Wakana la yataani laghta alfuqahai, na alikuwa yeye hatilii umuhimu yani yale makosa ya wale wanazuoni wa kifikri, yani ile laght, yani kule kukosea kwa wale fuqaha, alikuwa hatilii umuhimu. Wayatuhum, na wako ambao waliosema laghtu sio kukosea, bali laghtu yani kwa maana ule umashuhuri wao na ile sauti yao ambayo ilikuwa imepaa, ndio wanasema kwamba hivyo. Wayatihim fil bahthi, na ile ayatu yao, yani ayatu vile vile manake kuwa ni watu ambao walikuwa kwamba watu wanarejea kwa watu wale katika nini, katika zile bahthi. Bali yatakallamu bitaudati, bali anazungumza yeye bitaudati, kwa upole wa wakari na utulivu. Na yatu vile vile wako ambao walisema katika wanachuoni kwamba ni ikhtilatu al-aswat, kwamba zile sauti zikawa ni nyingi sana, kwamba masala hayo katika bahthi fulani, katika masala hayo katika bahthi fulani, yani watu wakawa wanarejea zile sehemu. Yeye bali alikuwa akizungumza kwa upole na akirudi katika yale masala vile vile. Kwa nini? Kwa upole, yani kwa maana akirudi kwa utaratibu. Na hususan katika zama hizi ndio sisi inatakana tuwe makini sana, sababu hizi zama zimejaa mambo mengi sana, imejaa mambo ya mitandao, imejaa mambo ambayo ya kuangalia katika internet. Kwa hiyo mtu anawezekana akaingia tu katika internet akakuta maelezo yako kadha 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 kadha, kumbe uhalisia wake uko hivyo. Na ndio watu wengi sasa hivi wameingia katika internet, wakafanya internet ndio mwalimu, sijui umefahamu, kiasi ambacho Baadhi ya wanachuoni wanazuliwa uongo, wameanza wale watu waliopachika maneno, akesha na watu wakiachukua wale maneno wanaendelea kuwazulia nani uongo wanachuoni. Sijui umefahamu? Kama mfano al-Imam Ibn Uthaymeen. Al-Imam Ibn Uthaymeen msimamo wake yeye hakuna baadia baada ya asri, msimamo wake yeye al-Imam Ibn Uthaymeen. Sasa ukiingia katika baadhi ya kanawati zile shabakati za internet utakuta limewekwa fatawa zuri hivi la Ibn Uthaymeen, sijui umefahamu? Tena likajengewa katika misingi ya kiusuli alfiqhi, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ni faqihi, na anachuona anasema faqihu hadha al-asri, Ibn Uthaymeen ni faqihi wa zama hizi. Ikajengewa maelezo mazuri sana. Sasa mtu akiona yale maelezo anafutika, anaona kwamba Ibn Uthaymeen amesema kadha, Ibn Uthaymeen amesema hivi, na hali ya kuwa kwamba Ibn Uthaymeen sio msimamo wake. Kwa hiyo mtu akiachukua yale maneno akisha kaja kusema, ina maana huyo amefanya nini kwa Ibn Uthaymeen? Msudia uongo. Sasa mtu anatakana kwamba awe ni mtu ambaye kufungua vitabu. Ukifungua vitabu vya Ibn Uthaymeen, vitabu vya Ibn Uthaymeen vinaeleweka, vinafahamika, vinajulikana. Hadithi zimekuja katika Sahihi al-Bukhari, katika Sahihi Muslim zinazungumzia kwamba mtume akisali rakaa mbili baada ya asr. Haya, wewe Sahih Bukhari unajua kwamba Ibn Uthaymeen amesherehesha. Unajua Sahih Muslim Ibn Uthaymeen amesherehesha. Rudi katika sherhe zake utakuta msimamo wake anaeleza vipi kwamba hizi hadithi amezipita vipi. Rudi katika vitabu vyake vingine katika masala yale, angalia masala yale, je, katika masala ya kitabu gani kitabu gani kimeelezewa? Rudi, akisha ukirudi utakuta msimamo wake unaelezwa vipi. Sasa watu wamefupilizika na kuangalia Google. Google sio kitu ambacho kilichokuwa kwamba mtu talibu ilmi kukitegemea, kwa sababu ni kitu ambacho kinamweka mtu katika mazingira kwa mabaya. Bali kuna mmoja alidownload tafsiri ya al-Imam Saadi, alidownload tafsiri ya al-Imam Saadi, akamwambia nimedownload tafsiri ya Imam Saadi bana, lakini naona tofauti. Akamwambia wewe usitegemee vitu ambavyo unaviweka katika mtandao, pamoja na kwamba pengine vinasaidia, lakini kwamba usivitegemee vitu hivyo, kwa sababu ni vitu ambavyo vinakuwa katika mazingira ambayo yalikuwa sio sawa. Kwa hiyo ile tafsiri nikamwambia ifute, kwa sababu sio tafsiri ya Imam Saadi, lakini inaegemezwa kama tafsiri ya Imam Saadi. Simefahamu? Kwa hiyo wewe ukinukuu utasema qala al-Imam Saadi, kumbe sio tafsiri yake. Kwa sababu utaijuaje kama sio tafsiri yake? Ichukue tafsiri ya Imam Saadi ambao unajua kwamba hichi ni kitabu tafsiri ya Imam Saadi, akisha angalia zile sura ambazo ndogo ndogo tu au sura nyingine zote, utakuta kwamba kuna tofauti kubwa. Unajua kwamba hii sio tafsiri ya Imam Saadi. Kwa hiyo hizi ni tanbihati ambazo muhimu kuweza kuelezana, kwa sababu kuna baadhi ya watu ni wazungumzaji sana huko nje na hawajajishughulisha na kusoma na hawako katika mazingira ya elimu, na wao utawakuta watu hao ni watu ambao kwamba anaingia katika hizo internet kisha baadaye kwamba anakuja na kauli, na kauli hiyo ndio inakuwa ni mu'tamadi kwake. Fanasallallahu alafia wasalam. Hizi zama zimejaa mambo mengi, kila wakala nyingi sana. Allah tuhifadhi na Allah tunusurishe.